Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, wiki ya 18, kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 13, na injili yetu ya leo ni kadi ya mwinjili Mathayo sura ya 16 mstari ule wa 13 hadi ule wa 23. Baada ya kuwasoma masomo yetu haya mawili, niwaalike katika namna pekee wapendwa, tutafakari neno hili: maisha ni jaribu. Je, Yesu Kristo ni nani katika maisha yako? Wapendwa wana wa Mungu, pamoja na ukweli kwamba maisha ni jukumu la muda mfupi na dhamana, maisha ni jaribu. Tunaona jaribu hili katika safari nzima ya wokovu wa mwanadamu, licha ya ukweli kwamba Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli utumwani Misri na kuwa tayari kuwaondoa katika mateso yao. Lawama haikuepukika kwa wana wa Israeli kwa sintofahamu walizokuwa nazo jangwani. Na maandiko yanatuambia, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi. Miriamu akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji wala ule mkutano wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Hesabu ile sura 20 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ni rahisi sana kusahau yote mazuri ya nyuma tunapokabiliana na tatizo dogo tusilolifahamu kwa kipindi tusichoweza kutabiri mwisho wake. Ni kwa hali hiyo kwamba watu wakashindana na Musa, wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele ya Bwana. Hesabu ya sura 20 mstari wa 3. Tumbo ni kitu cha ajabu sana ikiwa ndiyo dira ya msukumo wa maisha yetu, na tunaona kwa kiasi kikubwa hata katika mambo ya msingi ya taifa letu, wachache waliopewa dhamana na wengi waliosomeshwa na kuwa na ufahamu wa kuelewa mema na mabaya katika kiwango ambacho kilichozidi kile kiwango cha kawaida, tunasema kiwango kilichozidi ya common sense. Lakini watu hao ambao wanategemea kutoa msimamo na mwelekeo na dira ya kesho ya maisha ya watu, wanakuwa ni watu wanaoongozwa na matumbo yao, hawafikiri zaidi ya tumbo, na hapa wanasaliti umma ambao unawategemea. Na ndio maana nimesema tumbo ni kitu cha ajabu sana, ikiwa ndiyo dira na msukumo wa maisha yetu. Hakika tumbo ni jirani asiyekuwa na shukrani. Ni kweli isiyo shaka kwamba twahitaji chakula ili kuepuka udhaifu na mapoozo ya mwili, ila hatuishi ili tule. Tumbo tulikane ili kesho yetu iwe nzuri katika taifa hili. Tumbo lazima tulikane. Ndugu yangu, usipoelewa sawasawa malengo ya maisha yako kadiri ya nafasi na wito wako, kumbukumbu katika maisha zitakusumbua sana. Wana wa Israeli walisumbuliwa sana na kumbukumbu na kusahau mkono wa Mungu katika teso lao. Kumbukumbu hizo ni kama hizi na zinalenga katika tumbo na mambo na mbona Umetupandikisha kutoka Misri ili kutuleta hapa mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makongamanga wala hapana maji ya kunywa. Hesabu ile sura 20 mstari wa 5. Si jambo la kushangaza tunapoona mfungwa kuachiliwa na kuwa huru, na baada ya wiki kadhaa tunaona anatamani kurudi jela. Wapo wengine kutokana na kumbukumbu hizo, hata wakitangaziwa kuwa huru wanasikitika kuliacha gereza. Yaani kuna watu wanaachiwa huru, baada ya wiki wanarudi tena gerezani, kwa sababu zile kumbukumbu za ugali wanaokula na maharage yale, licha mwisho wa siku wanalala kabla ya muda, lakini wanaona ni heri kurudi kwenye gereza. Ndiyo maana wana wa Israeli wakiwa jangwani walimuuliza Musa na Haruni, mbona mmetuleta kusanyiko la Bwana hata jangwani, hata jangwa hili, ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Hesabu sura 20 mstari wa 4. Kiongozi ni kama jalala. Kiongozi ni kama mbebeshwa gunia lenye vyupa vilivyopasuka, misumari, mawe, visu, mapanga, miundu, mikuki na mayai na kadhalika, na lazima avifikishe mwisho wa safari, kila kimoja kikiwa katika hali yake kabla ya kuingia kwenye gunia. Katika hali hii, kiongozi anahitaji nguvu kama tokeo la kupenda. Kwa hali na mazingira haya, hutoweza kutumika, yani kama kiongozi, kwa watu kama huwapendi. Lazima uwapende watu ili ujitoe kwa ajili yao. Njia rahisi kwa viongozi walio wengi ni kuwaondoa wale wasumbufu na kujipunguzia mzigo. Kiongozi anayewapenda watu wake hawezi kuchukua njia hii ya mkato kwa sababu gharama yake ni kubwa mno. Musa na Haruni kwa kuwapenda watu, yani watu wao, walijua hakuna njia nyingine zaidi ya kutumika hadi tone la mwisho. Hivyo Musa na Haruni wakatoka pale walipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Hesabu ile sura 20 mstari wa 6. Musa na Haruni hawakupoteza muda kwa kujitetea au kuomba huruma kwa wanaowaongoza, bali walitafuta uwezekano na kuondokana na kadhia ile bila kupoteza lengo la Mungu katika safari hii ya wokovu. Bwana akasema na Musa akinena, toa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Hesabu ile sura 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Hapa tunaona sifa ya kiongozi mwenye upeo, yaani kufikiri kwa upana zaidi na kwa mafaa mapana ya watu wake. Hii ndiyo nguvu ya maadili ya kiongozi. Hasa leo tunaona kwa mfano viongozi wanapita huko na huko kujaribu kuwadanganya wale waliowapa dhamana ili waendelee kuuza nchi. Hiki ni kitu cha ajabu kabisa, cha ajabu kabisa kija kutokea. Yaani viongozi ambao wangekuwa watetezi wa wale walioweka katika madaraka wanakuwa wapiga debe kwa watu wasiojua nchi ili kuwakabidhi katika mikono ambayo si salama. Hili ni jambo la ajabu kabisa.
Pamoja na sifa nyingi anazoweza kuwa nazo kiongozi, imani thabiti ni msingi imara katika kuongoza. Ni kuwa na hofu ya Mungu kwa yale uyatendayo na uyaamuruyo bila kuumiza watu. Kiongozi yambidi kusadiki bila shaka kile anachowafundisha wengine. Yeye mwenyewe awe na imani thabiti na kuishi kadiri ya imani hiyo. Musa akaitoa ile fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba. Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Hesabu ile sura 20 mstari wa 9 hadi 10. Ujasiri huu unamtia Musa nguvu, na ndipo Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Hesabu sura 20 mstari wa 11. Kwa tendo hili kiongozi hahitaji mapambio ya kurudiarudia yale mazuri uliowatendea watu. Matendo huongea zaidi ya maneno. Hapa ndipo umma wa watu humpa stahiki kiongozi wao. Hata kama umma utakaa kimya, yule anaye sirini, yaani Mungu, atamjaza yule kiongozi. Injili Mathayo ile sura 6 mstari wa 4, mstari wa 6 hadi ule 18. Hata hivyo, kutokana na ukengeufu wa wana wa Israeli, Mungu anatoa adhabu kama tiba pale waliposhindwa kufuata na kuamini maagizo yake. Hapa tunaona viongozi hawakwepi kuchukua wajibu wa jumla kwa yale yaliyotendwa na wengi kinyume na utaratibu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa na Haruni, kwamba Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele za macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Hesabu ile sura 20 mstari wa 12. Hapa pia kumbukumbu inawekwa wazi na vizuri kuhusu wokovu wa Mungu wetu. Yaani maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Hesabu ile sura 20 mstari wa 13. Huyu ndiyo Mungu asiyeshindwa. Baada ya kumwona Musa na Haruni kama viongozi mahiri, Injili ya leo, Mwinjili Mathayo ile sura 16 mstari wa 13 hadi 23, kwa namna nyingine inatupa wasifu wa Petro kwa undani na kutuelekeza nini hasa maana ya kiti chake na nafasi yake kati ya mitume kama kiongozi. Mtume Petro ndiye pekee aliyejibu swali la Yesu kwa ufasaha, licha kwamba kwa mujibu wa Yesu jibu lile ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Yesu anawauliza wanafunzi wake, je, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Petro akajibu baada ya ukimya mkuu, yani tafakari, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 16. Yesu anaridhika na jibu hili na hapo hapo anamnyenyekeza Petro kwa kusema, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 17. Ufahamu huu wa Petro na kufunuliwa huku kwa siri hii juu ya Kristo kunamhesabia haki juu ya kiti kile alichokikalia hadi leo. Petro kama halifa wa kwanza na mababa watakatifu waliomfuata kama maalifa wa Kristo, Yesu mwenyewe anaweka kiti hiki rasmi kwa kusema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 18. Kanisa letu, yaani moja takatifu Katoliki na la mitume, lina misingi yake. Moja ya misingi yake hiyo ni uongozi imara usio wa kuyumbishwa. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuwekwa rasmi kiti hiki kama alama ya uongozi imara kichungaji, aliyekalia kiti hicho anapewa mamlaka kamili juu ya wale watakao kuwa chini ya uongozi huo. Yesu anaweka mamlaka hayo kwa kusema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 19. Kwa kupitia kiti na mamlaka haya, kanisa linakuwa rasmi chombo cha msamaha na huruma ya Mungu. Na hii ndiyo maana ya kanisa kama sakramenti ya wokovu. Kanisa pia linapewa mamlaka ya kufundisha, kuonya, kukataza na hata kufungia yale yanayoenda kinyume cha imani na ufunuo wa Kristo. Hata hivyo, pamoja na ukweli huu anaofunua Yesu na Masia mbele ya mitume wake, hapendi jambo hilo lisikike kwa mtu yeyote zaidi yao, akijua saa ile bado kutimia, yaani atakapoutoa uhai wake kwa ajili yako na yangu ili tuwe huru. Na ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Mwinjili Mathayo sura 16 mstari wa 20. Yesu anauficha umasihi wake akisubiri kufunua wazi katika saa ile ya mateso na kifo chake. Na ni kwa mantiki hiyo, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Mathayo sura 16 mstari wa 21. Ukweli huu haukupendeza masikioni mwa wanafunzi wake, ilikuwa ni huzuni. Lakini hii ndiyo njia aliyoichagua Yesu kukuweka wewe na mimi huru kutoka utumwa wa dhambi. Petro akamchukua Yesu pembeni, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Mathayo sura 16 mstari wa 22. Ukiwa huu ndio mpango wenyewe wa ndio iliyompendeza Mungu na kwa Yesu kujitoa bila kujibakiza, Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawaza yaliyo ya maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 23. Hatuwezi kufika pale alipo Kristo, hasa katika thamani ya sadaka yake pale msalabani, na kuishi maisha ya ufufuko kama tutaendelea kuwaza yaliyo ya wanadamu. Kwayo kama yalivyo, yaani ya wanadamu, hayana umilele. Na ndiyo maana Mtume Paulo anatusihi nini maana ya kuishi maisha ya ufufuko? Naye anasema, ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 2. Ndugu yangu, yaliyo katika nchi ni yale ya wanadamu kadiri ya ufahamu wao na ubinadamu wao. Tumsifu Yesu Kristo. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Mwinjili Mathayo ile sura 16 mstari ule 23. Tuombe. Ee Yesu uliye njia, kweli na uzima wetu, nijalie neema yako nikujue kila siku ya maisha yangu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Alhamisi njema, lakini habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na comment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.